Wezesha Foundation ni taasisi ambayo inajikita katika kusaidia vijana na wanawake, kuwawezesha vijana na wanawake. Na taasisi hii isiyo ya serikali yenyewe ina maeneo matatu ambayo inafanyia kazi. Tunafanyia kazi masuala ya kuwajengea uwezo vijana na wanawake, yani capacity building, lakini tuna component nyingine ya kuwawezesha vijana na wanawake kiuchumi, economic empowerment, lakini tuna component ya community development. Na sasa hivi Wezesha Foundation ina pilot projects zake nyingi ambazo zinafanyika katika mkoa wa Kigoma. Pamoja na kufanya shughuli zake katika mikoa mingine, lakini ina project nyingi ambazo zinafanyika, pilot projects ambazo zinafanyika katika mkoa wa Kigoma. Sasa kuanzia tarehe 12 mwezi huu wa sita mpaka leo hii siku ya tarehe 14 mwezi wa sita, Wezesha Foundation imefanya mafunzo mahususi ya kuwajengea uwezo viongozi ambao ni madiwani wanawake wa mkoa wa Kigoma. Na mafunzo hayo ni yamejikita kwenye masuala ya kuwawezesha kuelewa dhana nzima ya masuala ya kijinsia na namna gani ya kukabiliana na changamoto hizo ambazo zinatokana na masuala ya kijinsia. Lakini zaidi ya hapo pia ni kuwajengea uwezo wao kama viongozi ambao wanawake ambao tayari wameshashika nafasi za uongozi na nafasi za maamuzi katika jamii. Kwa hiyo wao wakiweza kupata uwezo zaidi wa kufanya kazi zao kwa ufanisi, tayari wanatengeneza taswira nzuri ya uongozi wa mwanamke katika jamii. Lakini wao wanaweza kuwa mabalozi bora wa kurudi au kama madiwani kwenye tarafa zao kwenda kuhamasisha wanawake wengi zaidi kujitokeza katika kushika nafasi mbalimbali za maamuzi, ikiwemo hata katika kugombea na kushiriki tu katika uongozi katika jamii zao. Na kimsingi Tanzania sisi kama nchi tunaishi na majirani zetu, tunaishi na dunia nzima kwa ujumla, na tunafahamu hata katika Sustainable Development Goal, goal namba 5 inahusiana na masuala ya kijinsia, kuleta gender equality. Kwa hiyo sisi tukiwa Tanzania tukiwa kama tumesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa ya kuwawezesha wanawake, sisi kama Wezesha Foundation tunafanya kazi kuunga mkono jitihada hizi za serikali lakini za kidunia za kuwawezesha wanawake. Mkoa wa Kigoma bado unahitaji, bado jitihada hizi za masuala ya kuleta usawa na uwiano wa kijinsia yanahitaji yafanyiwe kazi zaidi. Kuna mwamko lakini bado kazi inabidi ifanyike. Kwa mfano tutatoa tu uchambuzi mdogo. Kwa mfano katika madiwani wa kata, yani madiwani wa kata katika mkoa wa Kigoma hawafiki hata idadi ya 10. Yani hawafiki madiwani wanawake wa kwenye kata. Lakini wa viti maalum wapo. Na mkoa wa Kigoma una kata 139. Sasa fikiria katika kata 139 kama umeshindwa kufikia kuwa na wanawake ambao wamegombea kwenye kata kwa idadi ya angalau hata asilimia 50, hiyo inakuwa ni inaonyesha bado kuna jitihada za ziada inabidi zifanyike. Lakini angalia kuna majimbo 8 katika mkoa wa Kigoma. Katika majimbo hayo 8 ni mwanamke mmoja tu ambaye ameweza kushika jimbo ambalo ni jimbo la Kigoma Kusini, lile jimbo la Uvinza. Kwa hiyo bado unaona ukichambua kuna jitihada zaidi inabidi zifanyike. Kwa hiyo tunataka wanawake waweze kuwa na ujasiri, waweze kuona kwamba wao ni watu muhimu sana katika kuleta maendeleo katika jamii na katika uongozi pia.
Naitwa Fortunata Tem, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Viva Legacy Company Limited ambayo inajishughulisha na kutoa mafunzo pamoja na kutoa ushauri elekezi kwa maana ya consultancy. Katika haya mafunzo tumekuwa tuna wajengea uwezo viongozi na hasa madiwani ili waweze kwanza kujikumbusha majukumu yao na pia waweze kufanya kazi katika maeneo yao na hasa kuwahamasisha wanawake waweze kuchukua nafasi yao na haki yao ya kikatiba na kisheria kugombea nafasi za uongozi. Na kama ulivyosema, wanawake bado ni wachache katika nafasi za uongozi, lakini tukiangalia historia tutaona kwamba katika kila uchaguzi idadi ya wanawake imeendelea kuongezeka.
japo inaongezeka kwa kiwango kidogo. Sababu ya kufanya wanawake wawe wachache katika nafasi za uongozi ni kufuatana na mifumo ambayo yuko katika jamii na hasa sababu zinazotokana na jinsi malezi yanavyofanyika katika familia. Na ni swala la kijinsia kwa maana jinsia ni yale mahusiano na yanayoletwa na malezi katika kuonyesha ni shughuli gani ambazo wanawake wanaweza kuzifanya na shughuli gani ambazo wanaume wanaweza kuzifanya na haki gani ambazo wanawake wanaweza kuwa nazo na haki gani ambazo wanaume wanakuwa nazo. Na eneo mojawapo ambalo limekuwa na tatizo ni hili la kusimama katika nafasi za uongozi, kwamba kimalezi na katika mifumo, mila na desturi, wanawake wameonekana kwamba kazi yao sio kutoka mbele katika hadhara na kufanya shughuli za uongozi. Imeonekana hiyo ni kazi ya wanaume, lakini tunaelewa kabisa kwamba katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki sawa bila ubaguzi wa aina yoyote ile kwa wote, wanawake na wanaume, kutumia fursa mbalimbali zilizopo kama haki ya raia, ikiwemo kuchukua nafasi za uongozi, aidha uongozi wa kuteuliwa kwa maana kwenda na uongozi ule wa kugombania kwa maana ya kwenda kushiriki katika michakato ya kuchaguliwa kuwa kiongozi, uwe ni mbunge au uwe ni diwani. Hii ni nafasi ambayo ni haki. Lakini kama tunavyojua mabadiliko, na hasa mabadiliko ambayo yako ndani ya jamii, yako katika fikra za watu, sio kitu ambacho unaweza ukakibadilisha kama vile unavyofungua ukurasa wa kitabu au ukurasa wa daftari. Ni kitu ambacho kinaenda polepole. Kubadilisha fikra kwa maana ya mindset ni kitu ambacho hakitokei usiku mmoja, ni kitu ambacho kinatokea polepole. Na ushahidi wa mabadiliko kwamba yanatokea ni kwa kuangalia idadi ya wanawake ambao wanaendelea wakiongezeka kila uchaguzi unaotokea, wanaongezeka, asilimia zinaongezeka. Na haya mafunzo, ni imani yangu kabisa kwamba madiwani wakiwa kama ni viongozi katika ngazi za jamii, wakiwa ni viongozi wanaoaminika na wanajamii, wako katika nafasi nzuri zaidi ya kwenda kuendeleza hii mchakato wa kuleta mabadiliko. Na hata wao wenyewe wameazimia kwa dhati yao kwenda kuendeleza mchakato wa kubadilisha fikra ili wanawake waweze kukubaliwa na waweze kuaminiwa na jamii na hivyo kuchaguliwa kama viongozi wenye haki sawa na wanaume ambao wanachaguliwa kama viongozi.